Wananchi kutoka katika vijiji 16 wilayani Uvinza mkoani Kigoma wanalazimika kupanda juu ya miti ima kupanda milima ili kupata nafasi ya kuwasiliana na ndugu zao kufuatia changamoto ya ukosefu wa mawasiliano. Hatua hiyo imewafanya kumwomba naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Mhandisi Kunda Andrea kusaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa mawasiliano ya uhakika.
Kila mmoja ni shahidi, anajua kwamba kijiji hiki kilikuwa kina mawasiliano. Tulikuwa tuna mawasiliano, watu wanapanda kwenye milima, watu wanapanda kwenye miti kutafuta mawasiliano. Lakini nipende kuishukuru sana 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 serikali ya awamu ya sita kutuletea mnara huu wa Airtel kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano ndani ya kijiji hiki cha Katete.
Bila wananchi kushiriki vema, wakileta migogoro migogoro, miradi haiwezi kusonga mbele. Lakini wananchi wangu ni wasikivu, wanapenda maendeleo, na ndiyo sababu jambo hili limekwenda kutendeka. Na ni kuombe tena naibu waziri, umesema kuna fedha tena zinatolewa kwa ajili ya kuboresha miundombinu pamoja na mkongo wa taifa na kadhalika. Hebu tukumbuke Uvinza. Uvinza kwa kiasi kikubwa kimesaulika. Katika vijiji 61 kuna vijiji 16 total havipati mawasiliano, na wale ni Watanzania. Tuko kwenye maendeleo sasa ya kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya upigaji kura kuanzia mwaka huu na mwaka ujao. Tunataka mawasiliano ya kutosha, na kama unavyojua naibu waziri, bila mawasiliano, teknolojia, bado tutakuwa tuko nyuma. Kwa sasa hivi mambo ya mengi, biashara na kadhalika, tunatumia mitandao. Kwa hiyo na sisi wana Uvinza tunataka kupata fursa hiyo ili tuweze kuwa na mawasiliano katika nyanja zote, katika elimu, uchumi, utamaduni, siasa na kadhalika. Japo umetuonya kwamba mitandao hii tuitumie vizuri, na wananchi tunaendelea kuelimisha, mashuleni watoto tunaendelea kuelimisha juu ya matumizi bora ya mitandao. Mitandao hii ni mali, mitandao ni uchumi, mitandao ni elimu, mitandao ni maendeleo kwa mwananchi yeyote.
Mawasiliano yanaenda kuwa njia mojawapo kuu ya uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi sote wa Tanzania tukashiriki katika kujenga Tanzania yetu, Tanzania ya kidijitali, Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tukiwa tunashiriki lakini tunalinda kwa wivu mkubwa miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuijenga. Minara yote ya mawasiliano izingatie taratibu za ujenzi wa minara. Izingatie taratibu za ujenzi wa nini? Wa minara. La kwanza, kujenga mnara katika eneo ambalo ofisi ya makamu wa rais mazingira kupitia NEMC wamejiridhisha kwamba eneo hilo liko salama. La pili, kupitia mamlaka ya anga aviation, lazima wao wamejiridhisha kwamba hatua stahiki zilichukuliwa kabla ya ujenzi. Jambo la tatu, kulingana na maelekezo na masharti ya NEMC, choo kikamilike kwa wakati, lakini fensi ikamilike. Lakini kikubwa cha mwisho sasa, ili mawasiliano yapatikane bila kukatika katika, tusije tukatumia nguvu moja tu ya power. Maana yake kwamba tusitumie jenereta peke yake, ni lazima kuwepo na mbadala. Jenereta ikipata changamoto, basi sola iwepo. Kama ni maeneo ambayo kuna umeme wa TANESCO, basi laini ya kwanza iwe TANESCO, lakini iwepo backup ya jenereta. Eneo jingine ambalo hakuna umeme wa TANESCO, basi kuwepo na sola, halafu backup iwe jenereta. Tusitumie njia moja ambayo ikishakatika ile au ikapata changamoto yoyote ile, manake kijiji kizima au vijiji vitano havitokuwa na mawasiliano kabisa. Tutakuwa hatujatatua changamoto kwa wananchi. Mnara huu uliogharimu kiasi cha milioni 250 ambazo rais wenu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyezitoa ili wananchi wa Katete mkatumie huduma ya mawasiliano katika kujiongezea uchumi, lakini katika kuwasiliana, lakini kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni haki yenu Ya kupata huduma ya mawasiliano. Sasa nitoe rai kwenu wananchi, tukatumie mitandao hii kwa tija. Tusiende kutumia mitandao hii kwa kutukana viongozi wa dini, kutukana viongozi wa serikali, kutukana wazazi wetu. Mheshimiwa Rais, dhamira yake sio kuja kushusha maadili kwa Watanzania. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuja kuwawezesha Watanzania kupata fursa ya kuweza kujiinua kiuchumi. Ndugu zangu, ni lazima tutambue kwamba hizi fedha zingeweza kujenga hata shule, lakini Mheshimiwa Rais kaamua kuzileta hapa, na katika sekta ya mawasiliano tunaamini kwamba mawasiliano ni usalama, mawasiliano ni uchumi na mawasiliano ni fursa, lakini vile vile tunaamini kwamba ni haki ya kila Mtanzania. Ndugu zangu, hapa kuna pesa za serikali na pesa za serikali ni pesa za Watanzania ambazo zinatokana na kodi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tukailinde miundombinu hii, tukailinde miundombinu hii kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu tukiichezea maana yake tunachezea pesa zetu sisi wenyewe, na tukiona kwamba tunavuruga miundombinu hii, maana yake kwamba badala ya pesa kuzipeleka kwenda kujenga kituo cha afya, tutazirejesha tena kuja kurekebisha pale ambapo mmeharibu. Ndugu zangu, lazima hili tukawe walinzi wa pamoja.